Halo Kenya Power. Naitwa Pablo. Nilikuwa nataka kununua token ya 10 nikajipata nimenunua ya dhao kibahati mbaya. Sajo nilikuwa nauliza kama naweza rudisha hiyo 990. Nimenunua kibahati mbaya, nimefika hapo kwa amount nikafinya 1 na 0. Kidogo kidogo nikatingika mara mbili. Kumbe kidole iko juu ya 0, nikaidouble press kasi juu na nikafinya enter. Bana jo, jirani ameweka ile wimbo ya tingika kama unataka kutingika, si mimi nikatingika. Sasa jo, nilikuwa nataka jo mnirudishie hiyo 990 juu nimenunua kibahati mbaya hiyo token. Nilikuwa nataka ya 10. Ati amrudishi? Cheki babe bana anakataa. Hamrudishi kiaje? Jo, mimi ni chokora ndio nimeanza maisha napeleka hapo token ya dhao. Cheki Kenya P. Babe bana watu wanakataa jo. Kenya P. Kenya Pa. Kenya P the cash. Manze wanakataje kunirudishia do zangu? Girl, token ya dhao yote. Manze hata kama Biblia inasema thou shall not complain, lazima ni complain juu ya dhao yangu jo. Nani ameniambia nitingike? Babe ba, babe. Bebe bulalia kifua yangu manze juu niko na stress mbaya na wewe ndio unafanyanga nitulie. Mi nilikuwa wanga jueni ndoo na mi niko ndoo manze. Mwa, wewe ndio unafanyanga nitulie. Yaani Kenya P. Haina noma. Haina noma. Tena najikuna nikainzi lingia huko. Ai ya.
Chukua ticket, tupatane on 25th of April for KADUSKO Kids Festival. KADUSKO Kids Festival, the best place to be.
Yaani Tanganyika inachapwa hivi kwani hawajui football? Sasa hii pia ni timu ya kuchapa watu. Si wangechapa tu 1-1 kama Kenya yawa. Eh.
Mama, mambo.
Awuor. Unataka nini? Songa huko ukiniongelea sa he. Unataka nini?
So mami, nimeona kila saa unashindanga kuwa na hasira kwa hii nyumba, kila saa ni hasira hasira, kushout kushout. Mimi nimechoka. So me I have a solution for you.
Umechoka kama nani?
Mimi nimechoka tangu dada aende akuache.
Awuor, mimi ni mama ya watoto watatu. Wewe Achieng na Koth. Nao ni watu wakubwa na wewe ndio mdogo. Usiniambie kitu ya kufanya kwa nyumba yangu. He.
Mimi nimeona tangu dada aende akuache umeshindanga tu hapa.
Hebu ngoja kwanza. Niache mama ndio nilimwacha.
Si dad ndiye alikuacha hapa na.
Tusianzane saa ina za kupiga makofi wewe na nikugeuze kichwa. Ongea.
I have a solution for you, ma'am.
Gani? Eh. Awuor.
Hmm?
Nini endelea hapa?
Kenye inaendelea ni mimi nimekutafutia mtu. You have been single for long. Hasira hasira mingi unajaa kwa hii nyumba. Mtu hata hawezi hata meza mate.
Maiye maiye maiye.
Eutychus. This is my lovely mom. Lovely lovely mom. Acha tuseme.
Yaani Awuor umeona tu uende uaibise mamako huko nje, uende kutafuta wanaume unaambia my mom is single, kuja uoe yeye, si ndio?
Mama si mwanaume.
Funga mdomo Awuor, nakwambia nitakukanyaga nikugeuze chapati.
Huyu ni Eutychus.
Unaona vile Tanzania walikanyagwa, hivyo ndo nitakukanyaga. Yaani Awuor unanidharau to an extent yenye unaenda kuniletea mwanaume kutoka nje, si ndio? Huh?
Ni suti ya 50,000, mom.
Ni sawa, lakini Awuor, si ati nimesema uko mbaya sana, uko sawa. Lakini Awuor umeamua uniaibise kwa nyumba yangu in my own compound yenye mimi mwenyewe niliweka, si ndio? Awuor, toka hapa kabla sijakuchafua sura.
Nakujali. Mam, nakujali.
Toka hapa. Na wewe unakubali habari yako?
Niko salama.
Mimi naitwa, jina yangu ya ukweli ni Elizabeth, lakini mimi watu wananiita Mama Akoth. Akoth ndio firstborn wangu.
Ah, nilijua eh.
Chukua hii.
Napenda.
Weka hapo namba, tutaongea. Unajua sitaki mtoto wangu anione vile niko hivi. Asanti. Eh. Awuor, chukua urafiki wako mtoke na yeye nje. Next time ukuwe na aibu. Unaletwa na mtu kwa mtu alafu unakuja hapa unakatia mtu mwenye kuna watoto watatu. Respect people's wife. Mimi bado ni mali ya mtu. Tokeni hapa. Tabia gani hizi? Eh? Eutychus, kuwa na tabia mzuri. Eh? Kuwa na tabia mzuri. Awuor, nikupate wewe.
Naona watu wanafanya challenge ya kuhug muti. Wengine wamehug muti for 72 hours, wengine wakahug muti for 78 hours. Mimi, nyinyi wote wenye mmefanya hiyo challenge nimewashinda. Juu mimi hii muti nataka ni hug for 10 years. Miaka 10 kama nimekumbatia hii mti. Yaani by the time naiwachilia, hii mti itakuwa na uwezo wa kuzaa matunda zenye ziko na shape ya kichwa yangu. Kwa hivyo by 2034 ukipatana na avocado iko na shape ya kichwa yangu usishtuke. That is something possible through biology. Kitu inaitwa cross pollination. Hii mti itapata genes zangu.
Kwa hivyo ikizaa matunda inazaa avocado yenye iko na shape ya kichwa yangu. So Wakenya, Kenya nataka kutoka kwenyu ni support tafadhali, mni support. Juu unaona mtu akihug mti mnamsupport, mnakuja mnamuencourage. Nataka pia mimi mkuje akijuu niko peke yangu. Na mkikuja msikuje mkono tupu, mkuje na vitu za kukula. Jua wengine hawakuli, lakini mimi unasikia hii challenge yangu ni unique na hug mti for 10 years. Kwa hivyo mniletee vitu za kukula, juu sioni nikifanya kazi. Mkikuja mniletee makuku, tuchipo, tusmoki, tubajia, yani vitu tamtam za kukula. Tafadhali ninawaomba. Miaka 10 si mchezo. Miaka 10 nikiwa nimekumbatia hii mti si mchezo. Tafadhali please, kujani na vitu za kukula. Dreda au kulia. Nataka kukula tu peke yake ndio niweze hii challenge. Hii challenge ikinilemea, Wakenya mumeniangusha. Hamjani support nikihug muti. For the next 10 years niko hapa hivi. Na mkuje na poti pia, na kapoti. Ndio sitoki hapa. Ni kuangusha tu nikiwa hii position. Mkuje na kapoti na machakula. I wish myself all the best. Kujani na poti tafadhali na makuku. Hapa sitoki. The head is big.
Hii nini nataka kuuma ninzi? We kuja hapa wewe.
Eh, babe, kumbe unanifunza hivyo.
Kitu haiwezi kuuma na mimi niko hapa. Eh, God damn it.
Habari yako mama mboga?
Ah, mzuri mzuri, karibu.
Ah, kitunguu ni how much?
Kitunguu ni 250.
Nyanya.
Nyanya ni 300.
Fanya aje, weka tu vitu za 200 hataki kujua, lakini bora zitoshe kwa nyumba jioni.
Ah, nini niweke pia maembe?
Eh.
Karatasi pia itakuwa 70.
What? Wo,
Na hoho.
Eh, hoho tatu punch.
nakosana na mama mboga fulani.
Sawa. Haina shida.
Ndio hii sasa, mnaweza lipa tu na hapa pochi la biashara.
Wacha nilipe.
Sawa. Babe.
Ah, baby, baby.
Wacha nilipe.
Wacha nilipe, si wewe ulilipa mtu wa punda vile alileta maji hiyo siku.
Sawa.
Wacha nilipe.
Babe, acha nilipe.
Wacha nilipe. Wacha, unajua sasa wacha tu nilipe. Si ulilipa mtu wa punda John P. John P.
Na babe, si ile siku ya yenye tulibebwa na nduthi nililipa.
Nililipa lakini wacha nilipe. Unajua zake wacha nilipe wewe.
Acha nilipe leo.
Ah, nani wewe nani baby, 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 baby.
Acha nilipe.
Don't want it to become worse.
Acha nilipe.
Wacha nilipe. Wacha yako, wacha
Hata simu.
Excuse, mnaweza lipa tu tafadhali, kuna watu wengine nilikuwa na
nilipe.
Ah, wewe, kwani unadhani hatuna pesa? Tunalipa, utupatie time.
We got money like shit, man.
Utupe time, tunalipa.
We got money.
Ah, samahani. Unanigombanisha kwa ofisi yangu, my own office yenye siko employed ni mimi na
Kwani mama mboga wengine wanakuanga aje?
Baby ni ofisi.
Kwani wamegombanisha nani mama mboga?
Baby ni ofisi.
Unajua kwanza wewe nimekuhurumia sana. Wewe si ni Ras. Ras huyu beautiful wako anajua jana ulikuwa na mwingine mweusi mweusi hivi.
Eh?
Eh? Juzi ile siku ulikuwa na mwingine mnatoshana hivi, mnatoshana buffalo.
Babe, ati
Ah?
babe, hiyo ni story ya ukweli.
Tena sasa unakuja kunionyesha vibaya kwa ofisi yangu.
Hiyo ni story ya ukweli.
Si ulikuwa unataka nitoboke?
Hiyo ni story ya ukweli.
Wewe acha nikuambie. Huyu jamaa yako kila siku anakuja na mpya. Jana ilikuwa Brenda, juzi ilikuwa Cynthia, juzi mchoro ilikuwa sijui usinishike.
Hii.
Hata kuna siku nimemwona na Jonte, sijui kama ni sijui.
Babe unanicheat.
Mama mboga akivunjia kijana mdogo nyumba.
Babe unanicheat. Unanicheat. Babe unanicheat.
Si mlikuwa mmekuja kunivunjia ofisi.
Niambie sahii unanicheat.
Ngoja kidogo. Mama mboga ukivunjia kijana mdogo kama mi nyumba unajisikia aje?
Na kwa ofisi yangu mnakuja kuongea vibaya kwa nini?
Ah ah, babe unanicheat.
Kama mtaki kulipa tokeni.
Unanicheat.
Tokeni mkachitiane huko.
Sasa kuja kununua mboga na mtu ni kukuchiti.
Chilia. Unanicheat.
Kununua kwa na mtu mboga ni kukuchiti.
Unanicheat.
Endeni mchitie huko. Endeni mchitie huko, hapa niko kazi, ni biashara. Hey, mnaniwestia time nipange vitu alafu mnachitiana.
Ona nani? Mbona mama mboga? Mama mboga.
Usiniite mama mboga, niko na jina.
Basi Michelle, ona. Shelly. Tutapatana msichana mama mboga.
Eh, tutapatana. Kwa nini patanisho? Enda upatane huko na watu wa kwenu.
Really? You can do that for this nigga?
Niambia, mbona hujaniambia? Yaani mimi naenda nang'ang'ana kununua ma tickets, kumbe pia umeenda kununua tickets zingine na hujaniambia. Niambia, mbona hujaniambia?
Unanishautia? Baba Jimmy, unanishautia? Ni kama umesahau nani ndio simba ya nyumba?
Oh, okay, pole babe.
Umesahau lion ya hii nyumba. Oh my God, guy, nishikeni.
Oh, mumu not too much.
Baba Jimmy, umesahau venye last time nilikupiga hedi after umenishautia. Si ndio Baba Jimmy?
Aki pole Mama Jimmy.
There's no need of saying sorry. Hakuna juu ushashout, ushashout.
Aki Mama Jimmy pole.
Your mouth is so big, unaweza shautia bibi yako, si ndio?
Pole Mama Jimmy.
Uh-uh, don't say sorry. Acha nikuambie Baba J. Nataka nishapeni forehead nikupige hedi. Umetoroka. The SKP. Baba J. Kaya ati ametoroka. Sawa sawa. Toroka kabisa na usiwahi kwa hii nyumba. Don't ever come back here. Tupatane on 23rd of August during the KADUSKO Kids Festival. Juu already nimeshanunua tickets and there's no way I'm going to waste that ticket. Tupatane. Na ukikuja lazima nitakugonga.
Shameless. Uzuri ameniachia over, so it's not over yet.
Babe, nimesahau over.
Ah, Mlingoti, you have the audacity kukuja Osama wewe. Visit www.madfun.com, grab a ticket for yourself and also for your child. Come, let us create memories on 23rd of August.
Chali yako anaishi mbali yake.
Imagine alihamia huku.
Oh, ni hapa.
Eh, anaishi hapa hivi.
Eh, hebu knock. Na sasa una knock mbona na niko boyfriend yako? Si uingie tu.
Si labda hayuko around.
Singefungua tu uingie, si niko chali yako.
Hi, my love.
Hi, babe.
Welcome. How are you?
I'm good.
Oh, nice to see you.
Oh, hi.
This is my
Hi, how are you?
Sasa.
friend.
How are you?
Hi, I'm good.
Welcome.
Thank you. Yes. Oh, sorry.
Welcome, babe. How are you?
I'm good.
Nice to see you. Welcome. Umekuwaje?
Nimekuwa poa. This is my friend.
Yeah.
Hi, how are you?
Hi.
I'm Zedi.
I'm Michelle.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Welcome.
Thank you. Oh, sorry.
Karibuni sana.
Change charge simu yangu.
Hiyo chaja ifanya. I mean, sorry.
Hey, you can charge. Just charge.
Charge.
Unaweza charge.
Azi like charge, nilikuwa na unajua nyumba na nyumba yangu kidogo zinafanana, so yeah, charge tu simu.
Charge your phone, babe. Yeah, charge.
Okay.
Anything else?
Okay, let me make some tea. Where are the tea bags?
Tea bags ziko hapo chini karibu na kabati ya.
Sorry, ziliisha. Itabidi nimenunua tena. Ziliisha.
Amejua aje penye unaweka tea bag?
Zi. Babes, nimekwambia hii hao na yangu ziko sawa zinafanana, so zinani confuse. I'm sorry, nimenyamaza. Yeah.
Okay, sawa basi.
Sawa. Karibu, acha nikuangalilie juice instead.
Sawa.
Sawa.
Sawa babes.
Na kwani hiyo kabati hujaitengeneza tangu ile siku?
Ngoja, ngoja, relax. Umejua aje kabati iliharibika?
Hii kabati imeharibika tu sahi.
Sahi, ya, sahi.
Sijui dem
Amesema juzi.
Juzi. Mimi
Hapana, ni sahi. Kwani nyumba ni yangu?
Ah, relax babe. You know, I'm not getting this.
Nyumba ni yangu, nyumba ni yangu.
Na mbona anajua everything penye iko?
Mimi nashindwa anasema nini.
Mbona najua everything? Mimi sijui hata. Okay, mbona sijui.
Wait, shut up.
You know, na since nimeingia hapa the moment mmehug I knew something was off. Ni nini?
Babe.
Mimi sijui anything. Mbona mnaniweka kwa issue zenu?
Don't babe me right now. I don't babe me.
No, mbona mnaniweka kwa issue zenu?
Anajua aje penye kila kitu iko?
Babe, unataka kwenda kwa sababu ya mwanaume. Friendship yangu na because of a man.
Na mbona unajua penye kila kitu yake iko?
Mimi sijui, nilikuwa nafikiria ni yangu.
Relax, relax.
Relax.
Hapana.
Listen to your babe.
This is not fair.
Unaona kitu umefanya? Wewe nilikwambia vizuri sana. Mbona unamleta hapo? Unadhani mimi sasikia wivu? Usinisukume hivyo. Hakuna kitu nataka.
Babe.
Unaweza uone hata
What the fuck?
30 bob tao, 30 bob tao. Beba, beba, beba wale wa haraka. 30 bob, 30 bob tao, 30 bob tao. Sita unaenda. Tao. Oya, dere tuende, tutachukua wengine mbele.
Wabebe wa boy, nilikwambia 30 bob wanapanda. 30 bob, 30 bob, twende kazi. Sasa twende tukibeba mbele.
Haya. Oya, kadere sugurumishe gari tuende.
Kuna shida moja imetokea conductor.
Gani?
Nimesahau kugurumisha gari.
Ati umesahau kugurumisha gari?
Inagurumisha yangu wapi? Juu nikaa nimesahau kuendesha gari.
Ati umesahau kuendesha gari?
So mtu anasawaje
Neke mani.
Cheki Kadere, acha ufala hapo hivyo mbele. Gurumisha gari tuende, unatuwestia time bana. Ai.
Ai wewe, cheki masaa ni mbaya.
Unachelewa bana.
Neke mani. Ah,
Walai nimesahau kuendesha. Mtu inagongangu wapi ndio aweze kuenda?
Masaa mbaya.
Si nikusahau nimesahau kuendesha gari, kila mtu anasahau wingi, simkuwe patient.
Unasahau aje kugurumisha gari? Acha kutuwestia time.
Unanionea steering hapo nyuma.
Neke mani. Ah, we, wengine wacha mimi. Tulia madam, tulia madam, usishuke. Acha niende niongee naye dakika moja tu.
Fanya haraka, tunachelewa.
Sana.
Basi wachana na gari.
Ni nini Kadere, sugurumisha gari tuende, watu wanataka kushuka. Ni nini mbaya?
Mimi hata nashindwa nini mbaya. Imagine nimesahau kuendesha gari, nashindwa wapi pale nagurumisha yangu.
Utasahauje kuendesha gari na umeendesha gari for the last 2 years? Ni nini mbaya neke? Ni nini mbaya?
Najua nimeendesha for the last 2 years, lakini ni kama akili yangu imejiformat. Kusema ukweli, experience yote ya kuendesha gari sijui pale imeenda juu sasa hata nakumbuka tu kuendesha baiskeli na mkokoteni. Mimi nashindwa nini naendelea walai. Eh? Hii ni kama nimerogwa kusema ukweli. Juu nitasawaje kuendesha gari for real. Hai.
Ama steering iko hapo nyuma.
Sasa mimi ndio ni juu.
Na breki na gia.
Ah, we neke hebu gurumisha tuende.
Haye. Ama fanya aje Wambo? Waambie ningoje ndani ya gari for 8 hours peke yake. Nikimbia hapa driving school, nijikumbushe venye gari naendeshangu, alafu nikuje niwabebe niwapeleke tao.
Dere, imagine tunapoteza customer. Utaendaje driving school na tunakuongoja hapa shwari?
Sasa tutafanya nini kusema kweli? Si nimesahau.
So umesahau aje?
Ai.
Ni nini wewe nakusumbuanga?
Wambui, wacha kunipressure pia, mbona ni pressure kusema ukweli?
Ah,
Wewe ukisahau kurudisha change mimi nakuulizanga, si unipatie time kidogo nikumbuke kuendesha gari hara.
Ah, basi uende ujitete huko nyuma.
Hapana, msishuke. Wanataka kushuka aje? Hebu songa niwakute hapo nyuma. Ngojeni kidogo wewe.
Fungue hapa.
Fungueni hapa tushuke oya.
Udere anatuwestia time.
Hata ikushuka. Wewe tushuke.
Wewe, tufungulie hapa. Ni nini wewe?
Fungua hapa tushuke.
Boys, kitu ni hapa. Mimi nishakuletea badi. So ni wewe uende urushe mistari. So unajua mabadi wanapenda watu wanakaa kaaje?
Eh, si unajua.
Wanapenda watu wanatoka ghetto. So ukifika pale usimwambie oh I'm from Kilimani. Zii, utachoma bro. Usikuwe mslow. Usikuwe mnini? Usikuwe mslow.
No flow.
Hii ni season ya mamamba. Wenda pale jibonge.
Sawa.
Mwambie wewe unatoka Kayole, wewe ni wa Githurai, hizo maeria. Alafu mwambie part time kazi yako ni uwizi.
Sawa.
Mabadi wanapenda wezi bro.
Uko sure?
Si mimi nakushow. Alafu ukifika pale usimshtue. Hebu smile, hebu mnyonyeshe vile utasmile ukifika huko.
Check yule
Ah, hiyo ni kucheka boys.
Zi.
Smile, toa meno hivi. Hii ni turn on bro. Unaona hii?
Uko sure?
Hii itamturn on.
Ah, uko sure?
Si mimi nakushow. Si mimi ni badi. Mabadi kaa sisi tunapenda kutekwa.
Hapana, wewe si badi, wewe ni goshodo.
Umeanza urazi, si ndio?
Azizi.
Aenda ujiongee basi.
Ah, si hivyo, si hivyo, zi.
Mimi ni badi.
Wewe ni badi, wewe ni badi.
Mimi si ni badi. Bas. Hebu angalia huko, muone. Ah, angalia nikao uangalie, usiangalie lakini angalia, una get? Huyo sasa ndio type yako bro. Bro, mimi nakuaminia. Ubadi utampul. Mabadi wanapenda mauchuodos. Wanapenda mamamba. Nisizone mamamba. Attack.
Madam.
No se me hace fácil olvidar, déjame pensarte una vez más, regresar de noche con.
Yo, I'm still waiting for my order.
Ah, nilikuwa nataka kukuuliza kama unaweza kuni.
Yes, madam. Enda ukae chini mbwa. Yes. Oh my God.
Yes, oh my God.
What a handsome creature. Madam, you're lucky. You're very lucky for having a handsome man beside you. Bro, acha ni show. Unaona nyi wawili? Nyi wawili mtaunda Latina. Mta change the game bro. Acha na Malcolm, huyo ni slow. Latina hybrid. Hivi, kalamba down. Anyway, madam, I'm the waiter here. How may I help you?
Where's my rack of ribs?
Rack of rib. Madam, rack najua ni shoe rack. Any other thing?
Garlic pasta.
Pastor Kanyari anaweza fika hapa.
Asidhani.
Pastor Ng'ang'a.
Asidhani.
Pastor, sasa hatuwezi kuwa na pastor. Let me go get your order for steak murdered by onions. But before that,
Steak smothered in onion.
vile umesema, but before that, this man had ordered something, ndio nilikuwa nimemwendea pale kwa watchman. Actually, hata hiyo jana, wewe ndio ulikuwa umeitisha madontire.
No, yes.
Zimekuja manze.
Oh, thank you, man.
Wamedeliver wakasema hizi fikisha hapa.
Thanks, thanks, thanks.
Vaa madontire. Check shoe game.
Oh, Ah, thank you so much.
I like your shoe game.
I know, right?
Yeah.
Yeah, anajua mpira.
What's your name?
My name is Lionel. Lionel.
Hi, Leon.
Yeah, I'm good. Yeah.
Aisha, nice to meet you.
Yeah, can I get your number?
Yes, of course.
Can you take a peek? Let me take a peek.
Form 1. Mbona unatembea tembea run to class bwana?
Excuse me, sir.
KADUSKO.
Yes, sir.
Bell zimetoka tu kuring right now. You're supposed to be in class. Why are you excusing yourself hapa?
I'm supposed to be in class lakini nimeenda kwa class nikapata nimeibiwa dawa zangu.
KADUSKO, umeibiwa dawa?
Hey, imagine teacher, nimeibiwa P2 zangu na nilikuwa nafaa kumeza juu sisikii vizuri. Mimi ni mgonjwa.
Wait, umesema P2?
Nimeibiwa P2 teacher, daktari aliniambia nikishakula lunch nizimeze. Sasa nimeenda kwa loka napata mtu ameiba P2 zangu na nafaa kumeza na ugua mwalimu wake.
KADUSKO, P2 si dawa ya wanaume kumeza. P2 ni dawa yenye wanawake ndio wanameza to prevent pregnancy. You should not be taking that.
Ai teacher, mi siongelelei hiyo P2.
And kama uongelele hiyo P2, then what are you talking about?
Teacher, mi naongelelea Panadol mbili.
So Panadol mbili na P2 zinaingia na wapi?
Si hiyo ni short form mwalimu. Unajua ulituambia tukiongea we should save time. So ndio nime short form ikakuwa P2 Panadol mbili. Yaani mwalimu wewe ni gunia uelewi yani.
Yani, young man, you are saving your time while wasting mine nikikuelezea what P2 is na unajua vizuri P2 ni nini.
Mwalimu, si I thought you are wise. Kumbe wewe ni gunia.
So you thought I'm wise, ndio?
Yes. Ai, ai, mwalimu, eh?
Kuja hapa kunipima akili. Unanipima akili? Can you run to class?
Sikupimi akili. Kwani akili yako ni unga?
Run to class. Ati run to class.
Pole pole, I'm sorry sir. Sorry mwalimu. What about my P2?
What about your P2? Run to class.
And then your P2 you cannot take action.
Wewe unafanya nini hapo?
Sana kwambia vitu zangu zimeibia huyu.
Unanipiga na sinia wewe. Kuja.
Nilikuwa nimekuambia nitakutumia hiyo do baadaye. Kiasi kwanza. Neville. Kisi ni kile kiex kyangu.
Hiki si ni kile kidem kijinga kile kilikuwaga kinanisumbua kile. Ay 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 ay.
All my enemies are suffering. All my enemies are suffering. All my enemies are suffering. Bado unatembea footbishi. We are driving big machines while you are still walking. Look at you. Shame on you. Enemies are suffering. All my enemies are suffering. All my enemies are
Eh, rada msupa.
All my enemies are suffering. Hizo man sina ubaya.
Kwani pia wewe unasafa, unafungua gari za wenyeji yani?
Pole, pole boss. Ule ni ex wangu, nataka tu kumfilisha.
Ah, mfilishe huko mbali. Chana na gari yangu, toka. Toka hapa. Tumia kichwa bwana.
Falling, dreaming, talking in your sleep.
Kwani gari tena ikuwa yako nini?
We were meant to be. Futbishi, futbishi.
Ade, tuendelee tu kutembea tu.
Twende tu tubai gari huko.
Ah, manze.